Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya tatu ya Namba ya Kifo iliyoandikwa na Amani Kigoye. Kama unakumbuka vizuri, sehemu hiyo tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati tukimshuhudia Mama Sega akiwa amekubali kufanya kazi hawa watu wabaya ili tu kumlinda mtoto wake Sega, huku upande wa pili katika jeshi la polisi tunaona namna vile ambavyo Kamishna Kilo alikuwa na wasaliti wenzake na alikuwa anamtaka Afande Leila kuitoa diski ambayo ndiyo ilikuwa imerekodi mawasiliano yake ambayo alikuwa anawapatia akina Enika ili kusudi waingie katika mtego wa kuuawa, na Afande Leila alikuwa amekubali kufanya hivyo. Hii ni sehemu ya 4. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Tukielekea upande wa pili ni huku kwenye kitengo cha jeshi la polisi. Alionekana Afande Leila alikuwa anatoka maabara na huku alikuwa ni mtu mwenye wasiwasi mkubwa kwelikweli na kutazama kila kona kwa makini. Alianza kuchezea simu yake na huku alikuwa anakwenda kwenye chumba cha mawasiliano. Alichezea simu yake, mara baada ya muda akasukuma mlango wa hicho chumba na kisha aliingia kwa makini kabisa, na kwa bahati nzuri hakukuta mtu yoyote ule. Alichokifanya, alishusha pumzi ndefu na kisha kutembea kwenda kwenye eneo ambalo diski ipo. Na kusema ukweli kabisa, sijui kama nitaweza. Alikuwa anajisemea vile mwenyewe tu Afande Leila, na huku alikuwa anazidi kusogea tu na kuvuta pumzi ndefu. Mwanamke alifanikiwa kuchomoa diski na kwanza alichokifanya ilikuwa ni kuondoka nayo bila hata kuweka ile diski feki ambayo alikuwa amepewa na Kamishna Kilo. Akarejea mpaka maabara, na wakati huo alionekana Kamishna Kilo alikuwa anafuatilia na huku alikuwa anacheka na kutabasamu. Afande Leila alipoingia maabara alitazama kwanza kila eneo na kisha kwenda kuuloki kabisa mlango wa kuingilia humo ndani, na kisha alikwenda kutulia kwenye kiti. Alitulia tu na kujifikiria kwa muda mrefu, ndipo sasa alipochukua laptop yake na kisha kuanza kufanya utundu wake. Alianza kuhamisha material yote kutoka kwenye disk original na kuweka kwenye disk fake. Alipomaliza kufanya hivyo akajikuta alikuwa na tabasamu na kisha kushika mwenyewe, kwa sababu alichofanya yeye ilikuwa ni kukopi na kupesti na huku material yakiendelea kubaki kwenye disk original. Mara baada ya hapo sasa alichomoa ile disk original na kisha kuitazama, alafu alianza kulinganisha na ile disk fake ambayo alikuwa amepewa na Kamishna Kilo. Alipogundua kwamba hii fake haina mikwaruzo, ndipo sasa aliponyanyuka na huku alikuwa ameshika hii disk fake mkono wake wa kushoto na ile disk original katika mkono wake wa kulia. Alikwenda mpaka kwenye chumba cha mawasiliano na IT na kisha kwenda kuchomeka ile diski fake na kisha akaichomoa. Alifanya hivyo kama mara 5 hivi na kisha kuichomoa jumla, na kisha kairudisha tena ile diski original na kuondoka zake na ile diski fake hadi maabara, na kisha akatulia na huku alikuwa anaitazama. Aliona kabisa ilikuwa imepata mikwaruzo ya kuchomekwa na kuchomolewa, na kisha kaiweka kwenye koti lake na kuendelea tu na kazi zake. Watu walikuwa wanatumia akili kweli kweli kwa kila jambo ambalo walikuwa wanalifanya, kwa sababu walikuwa nahisi kuna tatizo lingetengenezwa na wakubwa wao, na hilo halikuwa ni tatizo zuri kabisa kitaifa. Afande Leila alichukua simu yake na kisha kumtumia ujumbe Afande Shakiru ambao huu alikuwa anaujua yeye mwenyewe, na kisha mwanamke alitulia zake na kuendelea tu na shughuli zake. Wakati hayo yote yanaendelea huku nako Inspekta Fumbo aliingia na huku alikuwa anaongozana na Inspekta Ana sambamba na yule msichana ambaye walimuokota kule ufukweni. Walikwenda moja kwa moja hadi kwenye chumba cha maabara na kisha kumkuta Afande Leila alikuwa anaendelea tu na vipimo vyake kama kawaida, na ile wanafika tu maabara Afande Shakiru na yeye akaingia, na huku alikuwa na habari njema kwa wote. Jamani, nimeshafanikiwa kupata jina ambalo analitumia. Afande Shakiru alikuwa anazungumza vile, lakini kabla hata hajamaliza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, akajikuta alikuwa na sita na kumtazama yule msichana. Wote walikuwa kimya tu, na hiyo hali ilitokea mara baada ya kumuona Mr. Badwin alikuwa anaingia maabara na huku alikuwa anatabasamu. Vipi, tunaweza kuzungumza kidogo jamani? Mr. Badwin alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anatabasamu na huku alikuwa anasimama katikati yao. Hakuna hata mmoja ambaye alimjibu swali hilo, Na kila mtu alikuwa anamtazama tu kwa mshangao, kwa sababu hawakutaka kabisa awepo pale kwa muda ule ambao wao walikuwa wanahitaji kuzungumza mambo yao pia. Najua mnapata shida sana kufanya vikao vyenu jamani, lakini ofisi yangu iko wazi kabisa, mnaweza kuja kuitumia. Mr. Badwin alikuwa anazungumza pale kwa kujiamini kabisa. Inspector Anna alitaka kuzungumza jambo, lakini alizuiwa na Inspector Fumbo kwa kuwekewa mkono begani, na kisha Inspector Fumbo alipiga hatua kusogea mbele ya Mr. Badwin na kisha kusimama, na huku alikuwa amemkazia macho usoni. Taratibu Inspector Fumbo alinyanyua mikono yake na kisha kushika tai nyekundu ya Mr. Badwin na kisha akaiachia na kufanya kama kumfutafuta vumbi kwenye suti yake. Wewe hauna ujuzi wowote ule na wala hauna uwezo wowote wa kukaa na sisi tukajadiliana kitu kwa pamoja mzee. Alikuwa anazungumza vile Inspector Fumbo kwa dharau kabisa iliyokuwa imechanganyikana na hasira. Hivi unajua unazungumza na nani Inspector? Mr. Badwin alikuwa anauliza pale swali. Na nikishajua je, itanisaidia kitu gani? Wewe hauna sifa kabisa za kuwa kiongozi wetu, kwa sababu hauna uwezo hata robo wa ule ambao tuko na sisi hapa. Alikuwa anazungumza pale Inspector Fumbo. Mr. Badwin alishika kweli kweli kwa dharau na kufanya kama alikuwa anataka kuondoka, lakini ghafla aligeuka na kisha kumtandika ngumi nzito Inspector Fumbo. Ilikuwa ni ngumi ya uso mpaka akayumba na kutaka kuanguka chini. Lakini haraka sana Inspector Anna alimdaka na kisha kumshikilia, na huku alikuwa anamtazama Mr. Badwin kwa hasira. Na hilo ni funzo la kwanza kabisa Mr. Fumbo. Lakini kama utaendelea kunidharau kama ambavyo unanidharau hivi sasa, itanilazimu kuwaonyesha ni funzo la pili. Alikuwa anazungumza pale Mr. Badwin na kisha aliondoka zake pale maabara. Inspector Fumbo alibaki alikuwa anamtazama tu kwa hasira, na huku alikuwa na hema na kutamani hata kumrukia ili kusudi ya mchane chani na kumrarua kwa mikono yake. Tuliza jazba Inspector. Kazini kwetu nako kuna kazi. Kwa hivyo kazi ipo kazini. Alikuwa anazungumza vile Inspector Anna, na huku alikuwa anampatia tishu Inspector Fumbo apate kufuta damu katika mdomo wake. Na ninasema kabisa kwamba ipo siku ataingia kwenye 18 zangu, kwa sababu niko na muda mrefu sana namtafuta huyo mpuuzi. Alikuwa anazungumza vile Inspector Fumbo, na huku alikuwa anajifuta damu kwenye mdomo wake. Ni nani kwani yule jamani? Yule msichana mgeni alikuwa anauliza pale swali. Hakuna hata mmoja ambaye alimjibu. Ndio kwanza Afande Leila alikwenda kumtuliza na kumweka chini kwenye kiti, na huku walikuwa wanatazamana na wasijue kabisa watu wajibu gani. Walikuwa wanataka kuzungumza kitu gani afande? Afande Leila alikuwa anamuuliza pale swali Afande Shakiru, ambaye huyu bado alikuwa anamtazama tu Inspector Fumbo vile ambavyo alikuwa na hasira usoni mwake. Nilikuwa nasema tu kwamba nimepata ishara ya jina la huyo msichana. Afande Shakiru alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anatoa picha katikati ya kitabu ambacho alikuwa amekibeba. Kila mtu alimtazama tu Afande Shakiru na kutupia macho yake kwenye ile picha ambayo ilikuwa inawekwa mezani na Afande Shakiru. Ilikuwa ni picha ambayo ilikuwa inaonyesha tatu ambayo ilikuwa mgongoni mwa huyo msichana, na ndio ile tatu ambayo ilikuwa na jina la Inspector Fumbo. Kwanza kabisa kila mtu alibaki alikuwa anaishangaa tu hiyo tatu na kumshangaa Afande Shakiru ambaye huyu alikuwa anaonekana kutabasamu na kuwatazama wenzake usoni. Inahusiana vipi sasa hii tatu na jina lake? Inspector Anna alikuwa anauliza vile swali, na huku alikuwa anamtazama Afande Shakiru. Ina maana sana hii tatu na jina lake lipo kwenye hilo jina la Lamek E.C. Fumbo. Afande Shakiru alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anawatazama wenzake ambao hawa walionekana wazi hawajui chochote kile ambacho alikuwa anazungumza hapa. Sasa inawezekana vipi kupata jina la huyo msichana kwenye hili jina hapa? Afande Leila naye aliuliza pale swali. Majina yake anaitwa Lecho Lamek Fumbo. Afande Shakiru alikuwa anazungumza vile kwa kujiamini, kuonyesha kwamba alikuwa na uhakika na hiki ambacho alikuwa anajibu. Hakuna mtu yoyote ambaye aliamini maneno ya Afande Shakiru.
Watu wote walionekana kushangaa kasoro Inspekta Ana peke yake ndiye ambaye alikuwa anaonekana kama alikuwa anataka kuamini kile ambacho Afande Shakiru alikuwa amezungumza, kwa sababu hata yeye tangu mwanzo kabisa alikuwa anaamini wazi kabisa kwamba Lecho hakuuawa bali alitekwa na wale watu wa kina Karusi. Inspekta Fumbo mwenyewe alibaki alikuwa anashangaa tu na kumtazama huyo msichana ambaye eti leo alikuwa anaambiwa kwamba alikuwa ni mtoto wake aliyeuawa miaka zaidi ya 20 iliyopita akiwa na miaka 5 ama 6. Inspekta Fumbo haraka sana alinyanyua macho yake na kisha kumtazama Leila. Inspekta Fumbo kwa haraka sana alinyanyua macho yake na kisha kumtazama Afande Leila, na ni kama vile macho yake yalikuwa anazungumza kitu hivi. Afande Leila alikuwa ameshajua ni kitu gani ambacho alikuwa anataka kuzungumza Inspekta Fumbo. Akajikuta alikuwa anatengeneza koo lake kwa kujikolesha kidogo na kisha akaanza kuzungumza. Lakini pia jamani, matokeo ya vinasaba maarufu kama DNA, nafikiri mpaka kesho ndio tunaweza kupata ukweli kwamba ni Recho kweli ama sio. Alikuwa anazungumza vile Afande Leila, na huku alikuwa anamtazama Inspekta Fumbo. Na kusema kweli kabisa, mimi nitakuwa ni mtu wa mwisho kabisa kuamini hili swala mpaka nione majibu ya DNA. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Fumbo, na huku alikuwa anamtazama huyo msichana. Eti unaitwa Recho? Inspekta Ana alikuwa anamuuliza vile swali huyo msichana. Mimi sielewi chochote kile na sijui chochote kuhusu Recho. Msichana huyu alikuwa anajibu vile tu, na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anashangazwa na hilo swali ambalo Inspekta Ana alikuwa anamuuliza. Afande Amani anahitajika sana kufanya naye mazungumzo kuhusiana na hili jina. Afande Shakiru alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anampigia simu Amani. Na imekuwa vipi tena mpaka kuwa Recho kutoka kwenye jina langu? Kwa sababu tatu inaonyesha imeandikwa Lameck E C Fumbo. Imekuwa vipi sasa mpaka ikaja kuwa Recho Fumbo? Inspekta Fumbo alikuwa anauliza pale swali. Hapa tunaona pameandikwa Lameck E C Fumbo. Unapata jina la Recho kwa kurefusha hizo herufi za kati kwenye jina lako. Lameck Emmanuel Charles Fumbo. Kwa sasa walichofanya wao kwenye hii tatu, ukitazama kwa makini unaona kuna baadhi ya herufi kama zimekolezwa wino wa dhahabu hivi na kufanya hizo herufi ziwe zinang'aa kuliko nyingine pindi unapokuwa unageuza hiyo picha hapa. Alikuwa anazungumza vile Afande Shakiru, na huku alikuwa anamuonyesha kwa vitendo Inspekta Fumbo. Inspekta Fumbo ni kweli kabisa alitazama ile picha na alionekana kabisa kwamba hajakubaliana na hili swala, na kujikuta alikuwa anamtazama Afande Shakiru kwa jicho la kuonyesha kwamba hajaridhishwa kabisa na hicho ambacho alikuwa anazungumza. Lakini hii ni picha tu afande. Vipi kuhusu tatu yenyewe? Inspekta Fumbo alikuwa anauliza pale swali, lakini kabla Afande Shakiru hajajibu swali hilo, alionekana msichana huyu ambaye ndio anasemekana kwamba ndio Recho mwenyewe alikuwa anasogea, na huku alikuwa anaitazama ile picha kwa makini na kisha kuuliza, kwani hii tatu iko kwenye mwili wa nani jamani? Recho alikuwa anauliza pale swali. Ipo kwenye mwili wako dada. Afande Leila alidakia vile haraka haraka na kuonekana kama alikuwa anataka kujua nini ambacho kitaendelea. Recho hakuzungumza sana zaidi ya kuvua tu fulana la juu ambalo alikuwa amevaa na kisha aligeuka na kumpatia mgongo Inspekta Fumbo pamoja na wenzake. Hapo ndipo sasa tatu ilipoonekana kwa uzuri kabisa, na hata yale maandishi ambayo alikuwa anasema Afande Shakiru sasa yalikuwa yanaonekana kwa uzuri kabisa. Zima taa sasa tuone vizuri. Alikuwa anazungumza vile Afande Shakiru kumwelekezea Afande Leila. Ni kweli kabisa, haraka haraka Afande Leila alikwenda kuzima taa na giza fulani likaonekana humu ndani kiasi cha kufanya sasa zile herufi ambazo alikuwa anazisemea Afande Shakiru kuonekana kama zilikuwa zinawaka ama zilikuwa zinatoa mwanga fulani mwekundu kwenye mwili wa Recho. Ilikuwa ukizitazama kwenye giza basi zinaonekana zenyewe tu zinavyotoa mwanga kiasi cha kufanya usome kwa urahisi jina la Recho kutoka kwenye majina ya Fumbo. Lameck Emmanuel Charles Fumbo. Kwa sasa ukichukua kila herufi moja ya kila jina hapo unapata jina moja Recho. Alafu herufi zote za mwanzo zimekolezwa na kuonekana kama zinang'aa.
Leila alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anasoma jina la Rachel kutoka kwenye jina la Fumbo. Walichokifanya hao watu ni kwamba kwenye Lameki wenyewe wakachukua herufi ya kwanza ambayo ni L, na kwenye Emmanuel wenyewe wakachukua herufi ya kwanza ambayo ni E, na kwenye Chazi wenyewe wakachukua C pamoja na H, na kwenye jina la F wenyewe wakachukua herufi ya mwisho ambayo ni O. Kwenye herufi zote hizo walizozichukua ndipo tunapopata jina la Rachel, na ndio herufi ambazo walikuwa wamezikoleza wino, na hata kwenye giza ndizo zilizokuwa zinawaka peke yake. Kila mtu alibaki alikuwa anashangaa tu na kushangaa ile tattoo kwa jinsi vile ambavyo ilikuwa imechorwa kwa utaalamu wa hali ya juu kabisa. Na kwa aina hiyo ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba watu walikaa chini kwa muda mrefu wakafanya kitu kama hicho ambacho ndio kinakuja kutumika hivi sasa. Lakini kwenye hiyo hiyo tattoo yalionekana maandishi mengine ambayo haya kwa kawaida hivi bila kuwa kwenye giza yalikuwa hayaonekani kabisa. Mara baada ya kuzima taa ndipo sasa maandishi hayo yalionekana vizuri juu kidogo ya ile tattoo ambayo ilikuwa na jina la Fumbo. Na haya maandishi nayo pia yanamaanisha nini jamani? Alikuwa anauliza pale swali Afande Leila, na huku alikuwa anayagusa kwa mkono maandishi yale. Hebu washa tena taa kwanza tuone. Inspekta Ana alimuamurisha vile Afande Leila. Ni kweli kabisa, haraka haraka Afande Leila alikwenda kuwasha taa na ile maandishi hayakuonekana kabisa, lakini jina la Fumbo lilisalia na kuweza kusomeka vizuri. Afande Leila alizima tena taa na maandishi yalionekana vizuri, na kila mtu alionekana kushangaa kweli kweli na kuyatazama maandishi hayo kwa makini. Yalikuwa yameandikwa WA. Alafu mbele yake kulikuwa kumechorwa mishale miwili, mmoja ulikuwa unaangalia juu na mwingine ulikuwa unaangalia chini. Waliyatazama haya maandishi kwa makini kweli kweli. Hata Afande Shakiru alionekana kutoyajua kabisa hayo maandishi alikuwa anamaanisha kitu gani, na alibaki alikuwa anashangaa tu kwa sababu ndiyo alikuwa anayaona kwa mara yake ya kwanza kabisa. Walitulia tu kwa muda, na huku Inspekta Fumbo alikuwa anaonekana kama alikuwa anaanza kuamini, na machozi kwa mbali alikuwa anaanza kumuinda ili kusudi kumtoka, mara baada ya kuanza kuamini sasa kwamba huyu binti ambaye alikuwa mbele yake inawezekana ni kweli kabisa ndiyo mtoto wake aliyepotea miaka 20 iliyopita akiwa binti mdogo kabisa. Nimeshaelewa maana ya haya maneno hapa. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Ana, na huku alikuwa anasimama vizuri. Kila mtu alimtazama Inspekta Ana na kutaka kujua atazungumza kitu gani. Haya maandishi anaanza kusoma kutoka kulia kuja kushoto, nikiwa na maana kwamba unaanza kutafsiri kutoka kwenye hiyo mishale iliyotazama juu na chini. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Ana, na kisha alitulia na kuitazama kwa makini hiyo tattoo. Kwa sasa yanamaanisha kitu gani? Inspekta Fumbo alikuwa anauliza vile swali, na huku alikuwa anamtazama Inspekta Ana. Hiyo mishale hapo inamaanisha kwamba ili kulielewa hilo neno ni lazima uligeuze juu chini na chini juu, na ndipo utapata maana ya hilo neno. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Ana. Kila mtu sasa aliwahi na kuligeuza lile neno WA na kujikuta wakipata neno AM, ambalo maana yake ni kwamba mimi. Sasa ndipo walipopata maana ya tatu nzima ya jina hili la Fumbo. Walipounganisha ndipo sasa walipokuja kupata neno I am Rachel Lameck Emmanuel Chazi Fumbo. Kila mtu sasa alionekana alikuwa amechoka kabisa na kushusha pumzi ndefu kiasi cha kujikuta walikuwa ni wajinga kwa kushindwa kugundua mapema jambo kama hilo. Waliwasha taa na huku kila mtu alikuwa anashusha pumzi na kumtazama Rachel na kumpongeza Afande Shakiru kwa kuweza kudadisi kwa kina hiyo tattoo ambayo ilikuwa ni kama utambulisho wa huyo msichana. Inspekta Fumbo alionekana alikuwa anamtazama binti yake na huku machozi alikuwa anamtoka, lakini bado hakuwa anataka kuamini kiurahisi kama kweli huyu alikuwa ni mtoto wake. Kwa sasa maneno yangu ameshaanza kuyaamini Inspekta, si ndio? Inspekta Ana alikuwa anamuuliza pale swali Inspekta Fumbo. Bado sijaamini. Inspekta Fumbo alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anatokwa na machozi. Kwa nini tena Inspekta? Kila mmoja alikuwa anamuuliza pale swali kwa mkupo wa Inspekta Fumbo swali la kwa nini alikuwa bado hajaamini, na wakati ushahidi wote umejionyesha kwenye ile tattoo. Mimi naamini kwamba DNA peke yake ndio ambayo itakayokuja kutoa majibu ya kweli. Vipi kama huu ni mtego kwetu? Kwa Kwa sababu mtu tu anaweza kuandika hii tattoo kwenye mwili wa mtu hata kama sio jina la huyo mtu. Inspekta Fumbo alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anaondoka zake. Watu wote walimtazama Inspekta Fumbo na Recho mwenyewe alikuwa anavaa nguo zake, na huku na yeye alikuwa anamtazama Inspekta Fumbo bila kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Unaitwa Recho? Afande Leila alizungumza pale na huku alikuwa anatabasamu kumwelekezea huyu msichana. Sasa ni kwa nini anaondoka Inspekta Fumbo? Recho alikuwa anauliza pale swali. Usijali kabisa Recho, sawa. Kuna jambo fulani aliko sawa na anataka kulikamilisha tu, muda sio mrefu litakuwa sawa. Inspekta Ana alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anatoka nje kwenda kwa Inspekta Fumbo. Inspekta, ni kwa nini hutaki kuamini na wakati ulikuwa unamhitaji mtoto wako kwa muda mrefu? Inspekta Ana alikuwa anamuuliza pale swali Inspekta Fumbo na huku alikuwa anamfuata nyuma nyuma. Nilikuwa nahitaji kuona mwili wake akiwa mfu ili kusudi nipate kuuzika kwa heshima na sio kumuona akiwa hai akija kwangu kama mtego. Alikuwa anajibu vile Inspekta Fumbo na huku alikuwa anaonekana kabisa alikuwa ni mwenye huzuni kubwa. Akija kwako kama mtego? Kusema kweli kabisa Inspekta Ana, bado siamini kabisa kama kweli huyu msichana ndiyo Recho wangu mwenyewe kweli. Hizi zitakuwa ni njama tu za watu kutaka kutuangamiza sisi kama jeshi la polisi. Hivi haujajiuliza ni kwa nini wamewaua akina Inika na siku hiyo hiyo tunampata huyo msichana? Hujajiuliza swali kama hilo kweli? Alikuwa anauliza pale swali Inspekta Fumbo. Kwanza kabisa Inspekta Ana alitulia na kuyatafakari maneno ambayo Inspekta Fumbo alikuwa anazungumza. Alishusha pumzi ndefu na kisha akainua uso wake na kumtazama usoni. Inspekta Ana, wewe ni mpelelezi mzoefu wa muda mrefu na unaheshimika sana hapa nchini. Lakini sitaki kabisa kuamini kwamba eti unakubali kuingia kwenye mtego kirahisi kama hivi. Alikuwa anazungumza pale zaidi Inspekta Fumbo. Mimi naamini na niliamini tangu miaka 20 iliyopita Inspekta. Uliamini kwamba? Niliamini kwamba Recho Fumbo hakufa kwenye ile shambulio la bomu, bali alitekwa tu. Niliamini hivyo toka muda mrefu tu, na imani yangu inaniambia kwamba huyo ndiye Recho ambaye alipotea muda ule. Nilifuatilia kesi mwenyewe na kuandika baadhi ya ripoti, licha kwamba ulikuja kuzipinga zile ripoti. Unakumbuka tofauti yangu mimi na wewe ilianzia wapi? Alikuwa anauliza pale swali Inspekta Ana. Inspekta Fumbo alikaa kimya tu kwa sababu hakuwa na jibu la kumpatia Inspekta Ana kwa lile swali ambalo alikuwa ameulizwa, kwa sababu ni kweli kabisa walikosana hapo nyuma kwa sababu ya Recho, na Inspekta Ana ndiye ambaye alikuwa anafuatilia hiyo kesi, lakini Fumbo baadaye akaja kuipinga ripoti ya Inspekta Ana na kuanza kuifuatilia kesi yeye mwenyewe na kukubali kwamba Recho alikuwa amekufa kwenye shambulio la bomu zaidi ya miaka 20 iliyopita. Tulipishana kwa sababu mimi nilikuwa naamini kwamba Recho hakufa kwenye ule mlipuko wa bomu, na mara nyingi nilikuwa nakwambia wazi kabisa kwamba ukweli utakuja siku moja kujionyesha hadharani, na utake usitake, basi huu ndio ukweli ambao ndio umekuja kujionyesha hata kabla DNA haijaja kusema. Huu umedhihirisha wazi kabisa kwamba ndio ukweli. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Ana kwa hasira, na huku alikuwa anamtazama Inspekta Fumbo. Ni sawa, lakini sasa usinilazimishe kuamini kile ambacho naamini wewe. Acha tusubirie hiyo kesho tuone majibu ya DNA. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Fumbo, na huku alikuwa anaondoka, na huku simu yake Inspekta Ana ilikuwa inaanza kuita. Inspekta Fumbo aliondoka zake mpaka nje kuchukua gari yake na kuondoka kwake. Inspekta Fumbo aliondoka zake hadi nje na kisha alichukua gari yake na kuondoka, na huko nyuma Inspekta Ana alikuwa anapokea simu na kuiweka sikioni. Maiti zinataka kuchukuliwa kwa ajili ya kufanyiwa utaratibu wa mazishi. Ilisikika sauti ya Afande Amani kwenye simu ya Inspekta Ana. Wasifanye hilo swala mpaka nifike kwenye eneo la tukio. Wapatie taarifa kwamba niko njiani naenda. Inspekta Ana alijibu vile na kisha kurudi kwenye maabara. Vipi tena Inspekta? Afande Shakiru alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anamtazama Inspekta Ana. Nahitaji kuondoka mara moja pamoja na Recho. Inspekta Ana alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anamtazama Recho.
Rachel alimtazama Inspekta Anna na kujikuta alikuwa anatikisa kichwa chake kuonyesha kwamba alikuwa tayari kuondoka na yeye. Ni kweli kabisa waliondoka, na huku Afande Shakiru alikuwa anakaa na Afande Leila maabara wakitaka kuzungumza. Lakini Kamishna Kilo na yeye akaingia pale pale na kumuita Leila aende ofisini kwake. Tutazungumza basi usiku pale pale ambapo watu wanakutana. Alikuwa anazungumza vile Afande Leila, na huku alikuwa anaondoka kwenda ofisini kwa Kamishna Kilo ambako ndiko alikuwa ameitwa. Afande Shakiru hakujua kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Na kwa kuwa ilikuwa imeshatimia jioni na kagiza kwa mbali kalikuwa kameshaanza kuingia, basi alikusanya kila kitu ambacho kilikuwa chake na kuondoka zake kwenda nyumbani kwake na gari yake. Wakati Afande Shakiru anatoka nje ya ofisi, huku nako alionekana Afande Amani alikuwa anatoka na kumwahi Inspekta Anna ambaye huyu alikuwa anatembea haraka haraka na Rachel kwenda kwenye gari ya Inspekta Anna ambayo ilikuwa ni gari ya ofisi na ndio alikuwa anaitumia kwa muda huo mara baada ya kuachwa na Inspekta Fumbo. Una dakika 15 tu ambazo unatakiwa kuzitumia kufika katika eneo la tukio. Afande Amani alikuwa anazungumza vile akiwa anasimama pembeni ya gari Toyota Hilux double cabin ambalo ndilo alikuwa anatumia Inspekta Anna. Sawa, hakuna shida, aliitikia vile Inspekta Anna na kisha kuondoa gari. Ndani yake walikuwepo yeye pamoja na Rachel. Huku ofisini sasa kwa Kamishna Kilo. Alionekana Kamishna Kilo alikuwa amekaa kwenye kiti na Afande Leila alikuwa amesimama tu akimtazama huyu mkuu wake wa kazi aliyokuwa na uso wa kujiamini kweli kweli. Vipi, kazi yangu umeshaimaliza? Kamishna Kilo alikuwa anauliza vile swali. Ndio kamishna, alikuwa anajibu vile Afande Leila. Kamishna Kilo hakutaka maongezi mengi, cha zaidi aliweka kiganja cha mkono wake wa kulia mezani na kisha kumwomba ampatie kile ambacho alikuwa amemwagiza. Afande Leila alichokifanya yeye ni kutazama kile kiganja cha Kamishna Kilo na kisha akanyanyua macho yake na kutazama kwenye kila kona katika ile ofisi na kisha alitazama nje ya ofisi ile. Kwa kuwa ofisi nyingi za eneo hilo zilikuwa ni za vioo, basi ulikuwa unaweza kuona hata kile ambacho kinaendelea katika ofisi nyingine, na hata zile CCTV cameras na zenyewe pia zilikuwa zina uwezo wa kuchukua matukio kila sehemu. Sio hapa. Wapi sasa afande? Kamishna Kilo alikuwa anauliza pale swali kwa maki. Nakumbuka walinialika dina jioni ya leo, si ndio? Alikuwa anauliza pale swali Afande Leila na huku alikuwa anatabasamu. Ndio nakumbuka. Kwa sasa umekubaliana na mwaliko wangu, si ndio? Ndio nimekubali. Alikuwa anazungumza pale Afande Leila na kisha mwanamke alitoka nje na kuondoka zake. Kamishna Kilo akabaki alikuwa anatabasamu na huku kichwani mwake alikuwa anajua wazi kabisa kwamba alikuwa amemweza Afande Leila na atamweka kwenye mkono wake ili kusudi amfanyie kazi zake. Tukielekea sasa upande wa pili kwa kina Karos. Lilionekana faili lilikuwa linatupwa mezani na kujifunua lenyewe, na kisha ikaonekana picha ya yule mkurugenzi wa ile kampuni ya CWD ilikuwa ndani ya lile faili. Taratibu sasa bwana Karos alionekana alikuwa analichukua hili faili na kutabasamu, na kisha alipiga X kubwa na kuliweka lile faili pembeni na kumpatia faili jingine tena Jida. Jida alikuwa ameweka uso wa mbuzi tu muda wote, na alikuwa anakabidhiwa hili faili jingine la mtu wa kwenda kuuawa, na ndiyo kazi ambayo ilimfanywa aletwe tena hapa mjini. Na watu wote ambao walikuwa wanawamaliza walikuwa ni wale ambao walikuwa wanaonekana wazi kabisa walikuwa wanajua siri nyingi za watu, na walikuwa wanauawa makusudi kabisa ili kusudi kulinda siri za watu ambao walikuwa wanataka kuipindua serikali. Katika mchakato wa kuipindua serikali walikuwepo watu wengi kweli kweli, na ili mchakato ukamilike, basi watu wengine ambao walikuwa wanalijua hilo swala na wao walitakiwa kuuawa, na ndio hao sasa walikuwa wanaanza nao. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba ni kwa nini hawa watu walikuwa wanataka mpaka jeshi la polisi wapate taarifa hizo, na tena kile kitengo cha siri cha polisi ndio kipate taarifa hizi? Walikijua vipi kwamba kilikuwa kimeundwa maalum kwa ajili ya kuwafuatilia wao? Kwa sababu kilikuwa kimeundwa kimya kimya kabisa, na ni watu wachache walikuwa wanajua uundwaji wa hicho kitengo ndani ya jeshi la polisi. Lakini sasa hawa magaidi pamoja na hawa jamaa waliokuwa wanataka kumpindua mheshimiwa rais, na wao pia walikuwa wameshajua hicho kitengo cha polisi kipo. Vita ilikuwa ni kubwa kweli kweli, Na ilikuwa ni vita ngumu mno, kwa sababu ndani ya serikali kulikuwa kuna wasaliti ambao walikuwa wanatoa siri za serikali na kupeleka kwa maharamia. Jida mara baada ya kupewa hilo faili akalichukua hilo faili na kisha kulitazama, na kisha akamtazama Carlos kwa makini, na uso wake ulikuwa unaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anachukia kwa ile kazi ambayo alikuwa anapewa. Lakini sasa hakuwa na jinsi ya kuikataa zaidi ya kukubali tu kwa usalama wa mtoto wake Sega ambaye bado alikuwa ameshikiliwa huko katikati ya bahari. Kila kitu kitajiseti tu kutokana na hiki kitabu hapa. Alikuwa anazungumza pale bwana Carlos, na huku alikuwa anashika kile kitabu ambacho alitumiwa na wale jamaa waliomwagiza Jida. Jida hakujibu kitu cha zaidi, aliondoka zake tu na kitabu chake kwenda kwenye chumba chake cha kifahari ambacho alikuwa ameandaliwa kwa ajili ya kuishi. Nahitaji mumuangalia kwa karibu sana huyu mwanamke, kwa sababu anaonekana wazi kabisa kwamba ana mambo mengi sana kichwani mwake ambayo anawaza. Alikuwa anazungumza pale Carlos kumwelekezea Velo sambamba na kina Zuzu, nikimaanisha Zubeda pamoja na Zuberi. Sawa mkuu. Wote watatu waliitikia vile. Zubeda ni kama alikuwa ameanza kuuelewa na kukubali moto wa Jida kwa dakika chache ambazo alikuwa amemuona kwenye ile mission ya kwanza kabisa, na alikubali kwamba kweli huyo mwanamke alikuwa ni mtu hatari sana, na ni kweli kabisa alikuwa anatakiwa kuchungwa ama kutazama kwa makini zaidi. Jida yeye alifika kwenye chumba chake na kisha kutazama ile picha, na kisha chini yake kulikuwa na tarehe na anwani ya eneo ambalo huyu mtu anatakiwa kwenda kuuawa. Jida alifunika lile faili na kisha kutulia zake kitandani, na huku alikuwa na kikombe chake kidogo cha kahawa na mawazo mengi alikuwa usoni. Wakati amekaa kwenye kitanda ndipo sasa aliposikia mlango ulikuwa unagongwa. Karibu, aliitikia vile Jida na kisha kutulia, na huku alikuwa anaweka kikombe chake cha kahawa pembeni na kuchukua pakti yake ya sigara pia. Alionekana Zubeda alikuwa anaingia kwa heshima na kusimama mlangoni akiwa anatazamana na Jida. Hata Jida mwenyewe alionekana kushangazwa mara baada ya kumwona Zubeda alikuwa amesimama mlangoni. Ingia tu ndani, karibu kiti. Alikuwa anazungumza pale Jida, na huku alikuwa anamuonyesha kwa mkono kiti. Kilikuwa ni chumba kikubwa ambacho kilikuwa na hadhi ya chumba cha hoteli ya nyota 5 kabisa, na kiliandaliwa maalum kwa ajili yake mtoto wa kike mwenye kazi za maana hapa mjini. Zubeda alikwenda kukaa na huku alikuwa anakitazama kile chumba, na hakikuwa tofauti sana na chumba ambacho alikuwa anakaa yeye, kwa sababu wote waliandaliwa hivyo vyumba kwa kazi maalum. Vipi, una lolote jipya au? Jida alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anakaa kwenye kitanda na huku alikuwa anawasha sigara yake. Samahani. Zubeda alikuwa anazungumza pale tu, na huku uso wake ulikuwa ni wenye aibu. Samahani kwa ajili gani tena? Alikuwa anauliza pale swali Jida, na huku mwanamke alikuwa anazima njiti ya kiberiti na kuitupia kwenye bakuli maalumu kwa ajili ya kuwekea uchafu wa sigara. Nasema samahani kwa sababu kusema kweli kabisa nilikuwa nakuchukulia poa sana mwanzo, lakini ni kawaida yenu watoto wa kileo, na ndicho kinachowafanya msiwe na ujuzi wa ziada ama ujuzi mpya. Jida alikuwa anazungumza pale, na huku alikuwa anaweka sigara yake kinywani na kupiga pafu kadhaa. Ni kweli kabisa kama ambavyo nasema, hata mimi nalijua hilo. Ulishawahi kufanya mission pamoja na mimi ama hii ndio mara yako ya kwanza? Nilishawahi ndio, lakini ile ni ya kushikishana kijiti tu. Alikuwa anajibu vile Zubeda, na huku alikuwa anamtazama kwa makini Jida. Kwanza huyo Jida alikuwa ni pande la mwanamke, japo alikuwa na shepu yake nzuri tu na umbo mpaka sura, lakini alikuwa na roho mbaya pinde unapomchefua, na hata macho yake makubwa ambayo alikuwa anamtazama Zubeda yalimfanya aonekane anajiamini kweli kweli pale ambapo anazungumza na mtu. Nani alikuwa anaanzisha mbio? Jida alikuwa anauliza pale swali. Mara nyingi ulikuwa unaanzisha wewe mbio, na sisi tulikuwa tunakuja kuendeleza pale ambapo alipokuwa unaishia. Mlikuwa mko wawili kwenye kila mission, si ndio? Ndio, tulikuwa tuko wawili. Sasa mimi nilikuwa niko peke yangu na nilikuwa naanzisha mbio. Ni kwa sababu nilikuwa na mbio nyingi sana za kuwaacha watu na nyie mkaja hata kwa mwendo wa kinyonge na mkashinda. Alimaliza vile kuzungumza Jida na kisha kukunguta jivu la sigara kwenye kile kibakuli, na huku alikuwa anamtazama Zubeda. Zubeda hakuwa na jambo la kuzungumza zaidi ya kubaki alikuwa anamtazama Jida, na alishusha pumzi ndefu, na huku uso wake ulikuwa unaonyesha wazi kabisa alikuwa ameshikwa na aibu. Na kikubwa ambacho nakushukuru sana leo ni kwamba nafanya misheni pamoja na wewe. Zubeda alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anampatia mkono Jida. Jida alimpatia mkono Zubeda kisha naye alinyanyuka na kutoa moshi mdomoni mwake kwa kujiamini na kwa dharau kubwa kweli kweli. Unapaswa kujipongeza kwa kuweza kushinda udhaifu wako na kuweza kuushika mkono. Unaonyesha wazi kabisa kwamba ni jasiri sana wewe, lakini umechelewa kwa sababu umeushika mkono kipindi ambacho umeshachachamaa. Alikuwa anazungumza pale Jida na kisha akamwachia mkono wake na kumpatia ishara ya kutoka chumbani kwake. Zubeda hakuwa na jinsi zaidi ya kutoka tu, na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa alikuwa amechukizwa na zile kauli za Jida. Jida alionekana alikuwa amezungumza kauli za kumdharau Zubeda na kumuona kama bado alikuwa ni mtoto mdogo kabisa kwenye kazi kama hizi. Zubeda alitoka na huku alikuwa na mwenye mkwaziko kwenye uso wake na aliondoka zake kwenda kwenye chumba chake. Tukielekea huku upande wa pili tena, walionekana Rachel pamoja na Inspekta Anna walikuwa wanatembea kuingia kwenye chumba cha kuhifadhia maiti, na walikutana na baadhi ya askari sambamba na waandishi wa habari walikuwa wanafanya mchakato wa kutoa maiti za kina Inika. Hapana, tulishatoa taarifa kwamba hii miili haitakiwi kabisa kuzikwa mpaka kitengo chetu cha jeshi la polisi kitoe ruhusa. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Anna, na huku alikuwa anaingia na kwenda kusema mbele ya askari mmoja ambaye huyu ndio alikuwa anasimamia swala hilo. Wewe unazungumza kama nani? Askari huyu alikuwa anamuuliza vile swali Inspekta Anna. Anna wala hakutaka kuzungumza maneno mengi. Alitoa kitambulisho chake na kumwonyesha huyo askari ambaye alikuwa ni msichana. Askari mara baada ya kuona hicho kitambulisho cha Inspekta Anna akajikuta alikuwa anakakama na kuachia saluti nzito kwa sababu alikuwa amezidiwa cheo tena mbali kabisa na Inspekta Anna. Kwa hivyo sasa naomba muondoe hizi maiti zote na mpeleke kwenye hospitali ya kitengo cha siri cha jeshi la polisi. Na hii ni amri, sio ombi. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Anna, na huku alikuwa anamtazama huyu askari wa kike. Sawa mkuu. Askari huyu aliitikia vile tu na kwenda kuwapatia wenzake maagizo. Haraka sana bila kuchelewa walichukua maiti zote na kisha kuondoka nazo, na huku walikuwa wanamwacha Inspekta Anna pamoja na Rachel walikuwa wanaingia kwenye gari kwa ajili ya kwenda kupumzika kwa sababu usiku nao ulikuwa umeshaingia. Wakiwa ndani ya gari muda mwingi, Rachel alikuwa anamtazama tu Inspekta Anna vile ambavyo alikuwa anaendesha gari na kwa jinsi vile ambavyo alikuwa mwenye mawazo mazito kweli kweli. Unaitwa nani? Rachel alikuwa anamuuliza pale swali Inspekta Anna. Inspekta Anna kwanza kabisa ilibidi ashtuke kidogo kwa hilo swali ambalo alikuwa ameulizwa. Utasema kwamba alikuwa anaamka kutokea usingizini hivi. Licha ya kwamba alikuwa anaendesha gari, lakini bado alikuwa hayupo hapo kabisa kimawazo. Hata Rachel alipomuuliza ndipo sasa alipomfanya akili zake zirudi kwenye eneo hilo. Unasema? Inspekta Anna alimuuliza pale Rachel. Nakuuliza tu kwamba unaitwa nani? Naitwa Anna. Inspekta Anna. Unaweza kuniita hivyo tu. Alikuwa anazungumza pale Inspekta Anna, na huku alikuwa anajaribu kujikaza ili mradi tu Rachel asijisikie vibaya. Jina nzuri. Na mimi nitakuwa nakuita Madam Anna. Usijali kabisa Rachel. Vyovyote vile ambavyo utakavyoweza kuniita itakuwa sawa tu, ili mradi tu usiharibu jina langu. Unaweza kuniambia mimi ni nani? Rachel alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anaonekana kabisa alikuwa anahitaji kujijua yeye alikuwa ni nani. Unamaanisha kwamba zaidi ya kile ambacho umekisikia kuhusu jina lako ama? Inspekta Anna alikuwa anamuuliza pale swali, na huku alikuwa anamtazama usoni kwa kuibiaibia kwa sababu gari sasa lilikuwa limekubali mwendo. Rachel, kwa Kwani striker ni nani? Alikuwa anauliza pale swali Recho, na huku alikuwa anaonekana wazi kama alikuwa anashangaa kitu. Kwanza kabisa Inspekta Anna alishtuka na kumtazama kwa makini sana Recho, kiasi cha kutaka hata kuacha njia na kwenda katikati ya barabara. Ilikuwa ni bado kidogo tu agongane uso kwa uso na gari ndogo ambayo ilikuwa inakuja mbele yao. Haraka haraka Inspekta Anna akajitahidi kuirudisha gari upande wake, na zilisikika kelele za matairi zilikuwa zinalalamika kwa breki za ghafla na honi za hapa na pale pia. Acha upumbavu malaya wewe, kwa makini barabarani, shenzi kabisa. Jamaa yule aliyekuwa na gari ndogo alikuwa anazungumza vile kwa jazba kweli kweli, akimalizia na tusi kubwa la nguoni, na huku alikuwa anaweka sawa gari yake na kuichochea moto. Inspekta Anna pamoja na Recho alishia kuitazama tu ile gari, lakini Recho alihisi kitu kwenye ile plate namba hiyo gari na kujikuta alikuwa anatulia akiwa anatumbulia macho mpaka pale ilipopotea kwenye upeo wa macho yake, na wao sasa walikuwa wanaendelea tu na safari. Alionekana Recho alikuwa anafikiria kwa kina kuhusu ile plate namba ya ile gari waliopishana nayo na kumfanya Anna hisi kitu ambacho hakikuwa ni cha kawaida kwake. K 222 A A A. Recho alikuwa anarudia kuzitaja hizo namba ambazo ndizo zilikuwa zinasomeka kwenye hilo gari. Inspekta Anna alimtazama tu Recho na kumshangaa kile ambacho alikuwa anazungumza, kwa sababu alikuwa anajua ni namba za gari tu, lakini hakujua kwamba ndio namba za gari hilo ambalo walikuwa wanataka kuvana siku chache zilizopita. Inspekta Anna alifanikiwa kumuona huyu jamaa ambaye alikuwa ametoka na matusi na sura yake alifanikiwa kuishika vizuri, lakini namba ya gari hakufanikiwa kabisa kuikariri. Ni namba za gari ambazo nakumbuka kama nimeshawahi kuziona sehemu hivi. Wapi umeshawahi kuziona? Kama tutafanikiwa kumpata mwenye hili gari basi kuna kitu ambacho nitaweza kujua. Alikuwa anajibu vile Recho, na huku alikuwa anamtazama Inspekta Anna usoni. Inspekta Anna alitulia tu na kumtuliza Recho, na huku alikuwa anaendelea kuendesha gari kuelekea nje kabisa ya mji. Na wakati huo alionekana kabisa Inspekta Anna alikuwa ameamua kwenda huko kwa ajili ya usalama wa Recho. Akiwa njiani, Inspekta Anna aliamua kumpigia simu Afande Shakiru na kumpatia kazi ya kufanya amsaidie. Nilikuwa nakuomba ufuatilie hizi namba za gari na kisha utaniambia mmiliki wake ni nani. Alikuwa anazungumza pale tu Inspekta Anna, na huku alikuwa ameibana simu begani karibia na sikio lake. Sawa Inspekta, hakuna shida, nitajie tu hizo namba. Upande wa pili wa simu ilisikika sauti ya Shakiru Afande, alikuwa anazungumza vile kwenye simu hii ya Anna. Ni K 222 AAA. Inspekta Anna alimaliza kutaja namba na kisha alikata simu na kuiweka pembeni. Safari ilikuwa inazidi kuendelea tu, na Recho hakutaka kumwambia Inspekta Anna kwamba hizo namba ndizo zile za ile gari ambayo alikuwa amepishana nayo njiani. Alitulia kimya tu na kuonekana kabisa kwamba ni mtu aliyekuwa na mawazo. Na muda mwingi Recho alikuwa anaonekana wazi alikuwa anaumiza kichwa chake kutaka kujua yeye alikuwa ni nani na ni kwa nini hawa watu alikuwa anamuita yeye alikuwa ni Recho, na ni kwa nini yeye binafsi alikuwa akumbuke mambo ya nyuma yaliyowahi kumtokea. Kusema ukweli kabisa, hali hiyo ilikuwa inamtesa sana kichwani na kujua kabisa ni kwa nini hiyo hali ilikuwa imemtokea na ni kwa nini alikuwa anashindwa kabisa kujua familia yake wala mama yake mzazi alikuwa ni nani. Alikuwa anawaza kwa kina, na huku alikuwa anatazama nje ya gari na alikuwa anaona jinsi vile ambavyo miti ilikuwa inarudi nyuma na mataa ya mji yalikuwa yanaonekana kwa mbali. Gari ilitembea kwa mwendo mrefu kidogo na mwisho wa siku alifanikiwa kufika kwenye nyumba moja kubwa ambayo ilikuwa ni pweke. Inspekta Anna alishuka kwenye gari na huku alikuwa na Recho. Walikwenda mpaka mlangoni na kisha mwanamke aligonga mlango na ilichukua muda kidogo mlango huo kufunguliwa. Mara baada ya muda sasa ulisikika mlango ulikuwa unafunguliwa. Alionekana mwanamke mmoja ambaye umri wake ulikuwa umekwenda kidogo, alikuwa anafungua mlango na huku alikuwa anatabasamu. Aliwakaribisha ndani na huku Recho alikuwa anamshangaa huyu mama mtu mzima na huku alikuwa anaingia ndani. Recho fumbo, yule mama mtu mzima alizungumza vile. Aliweza kumtambua Recho kwa kumuona tu kwa mara ya kwanza. Hali hiyo ilimshangaza kwelikweli mpaka Inspekta Anna mwenyewe na kubaki alikuwa anamtazama bibi yake na kujiuliza Aliweza vipi kumtambua mtu aliyepotea zaidi ya miaka 20 iliyopita, na tena akiwa ni mtoto mdogo tu wa miaka 5? Inspekta Anna hakutaka kuuliza swali wala kuzungumza. Kile alichofanya yeye ilikuwa ni kutembea mpaka varandani na kumkaribisha Rachel kukaa kwenye sofa, na ilikuwa ni nyumba kubwa kweli kweli ambayo ilikuwa na kila kitu, na ilikuwa ni nyumba ya kifahari sana. Rachel alikuwa anashangaa tu baadhi ya furniture za hiyo nyumba na kuonekana kumvutia kweli kweli kwenye macho yake kiasi cha kutabasamu. Rachel alikaa kwenye kiti na huku alikuwa anatazama skrini kubwa mbele yake ambayo hiyo ilikuwa inaonyesha taarifa ya habari. Alionekana bibi yake na Inspekta Anna alikuwa anakuja na kahawa, na kwa sababu ulikuwa ni msimu wa baridi, basi hiki ndicho kilikuwa ni kinywaji cha upendwa kabisa katika mji huu wa Waki. Karibu sana. Alikuwa anazungumza vile bibi yake na Inspekta Anna, na huku alikuwa anampatia Rachel kikombe cha kahawa. Asante sana. Rachel aliitikia vile na huku alikuwa anapokea hichi kikombe cha kahawa. Wakati Rachel anapokea kikombe cha kahawa na kutabasamu, na macho yake yote yalikuwa kwenye TV, huku nako zikaanza kusikika kelele za mtoto wa kiume alikuwa anaita mama, na alikuwa anakuja mbio mbio mpaka kwa Inspekta Anna na kisha kumkumbatia. Shikamoo mama. Mtoto huyu ambaye alikuwa anafahamika kama Aleni alikuwa anasalimia vile na huku alikuwa mikononi mwa mama yake. Marhaba mwanangu, vipi umemwona mgeni? Inspekta Anna alikuwa anazungumza vile kumuuliza swali mwanae. Aleni alishuka mikononi kwa mama yake na kwenda hadi mbele ya Rachel na kumpatia mikono, na kisha alisalimiana naye kwa upendo kiasi cha kufanya Rachel tabasamu na kuanza kujiona kama kweli alikuwa ameanza kuishi na watu. Alitabasamu na kisha kumtazama Aleni usoni kiasi cha kuvutiwa na yeye. Rachel alipomaliza kusalimiana na Aleni, aliendelea kunywa kahawa yake kama kawaida. Haya, nenda kaendelee tu na kazi zako mwanangu. Inspekta Anna alikuwa anazungumza vile kumwelekezea mtoto wake Aleni, na huku alikuwa anampatia kitabu kidogo kutoka kwenye mfuko wa koti lake. Asante mama, alizungumza vile mtoto wa Aleni, na huku alikuwa anakimbia kwenda chumbani kwake. Rachel, karibu sana na jisikie huko nyumbani. Kama utakuwa unahitaji kuoga basi unaweza kwenda kutumia bafu la jumuiya ama bafu la chumbani kwako ambacho kipo pale katikati. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Anna, na huku alikuwa anavua koti lake na kwenda chumbani kwake ambako ndiko alikuwa amekwenda Aleni. Rachel, vipi habari za miaka mingi binti yangu? Bibi yake na Inspekta Anna kama ambavyo alikuwa anaitwa, alianza kumuuliza vile maswali mgeni. Rachel alishindwa kabisa kujibu swali hilo na kubaki alikuwa anamshangaa tu huyu bibi, na alikuwa anajiuliza tu maswali kwamba huyu bibi alishawahi kuonana naye wapi na ni kwa nini anamuuliza swali kama hilo eti za siku. Swali hilo lilikuwa linaonyesha kwamba walishawahi kukutana huko nyuma, na kiuhalisia kichwani na machoni kwa Rachel alikuwa akumbuki kabisa ni wapi na ni lini alishawahi kukutana na huyo bibi. Ina maana kwamba umeshanisahau mwanangu ama? Na inawezekana kweli kabisa ukawa umenisahau, kwa sababu miaka 20 ni mingi sana mwanangu. Nilikuona wakati uko bado mdogo sana. Bibi Anna sasa ilimbidi aanze kujijibu mwenyewe. Ni kweli kabisa itakuwa nimesahau, maana ni miaka mingi sana kweli. Rachel alijibu vile tu, na huku alikuwa anajilazimisha kutabasamu na kuficha yale maswali yake kichwani. Kusema kweli kabisa, Rachel alikuwa haelewi kabisa chochote kuhusu huyo bibi na kuhusu hayo maswali yake pia. Alichokuwa anakifanya ni kujibu tu ile mradi tu asimkwaze huyo bibi na kujiona kama vile alikuwa anadharauliwa na huyo msichana. Ilikuwaje kwanza jamani mpaka ukapotea miaka yote 20? Kusema kweli kabisa hata mimi sijui bibi. Pole sana. Asante. Rachel alikuwa anajibu vile, na huku alikuwa ameganda tu na pozi moja la ukaaji, kwa sababu alikuwa anahisi kama yuko kizimbani kwa jinsi huyu bibi alivyokuwa amemkalia pembeni yake na kumshika mkono wake na kuendelea kumuuliza maswali. Alikuwa ni bibi fulani hivyo mwenye miwani mikubwa na mwenye ngozi fulani nyeupe ambayo hii ilikuwa imekunjamana kuonyesha kwamba ni kweli kabisa alikuwa amezeeka. Wakati huku varandani maongezi yakiwa yanazidi kuendelea tu kati ya bibi yake na Anna pamoja na Rachel, Upande wa pili huku chumbani alionekana Inspekta Anna alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kwenda kuoga, lakini ghafla simu yake ilianza kuita. Aliwahi na kisha kuitazama. Ndipo sasa alipogundua kwamba mpigaji alikuwa ni Afande Shakiru. Haraka sana alichukua simu hiyo na kisha kuipokea na kisha akaweka sikioni kwa makini mkubwa. Yes Shakiru, umeshapata mmiliki wa hilo gari ni nani? Ndio Inspekta. Ni gari ya daktari mmoja bingwa wa upasuaji anafahamika kama Dr. Mbula. Afande Shakiru alizungumza pale na sauti yake ilikuwa nasikia vizuri kabisa kwenye simu ya Inspekta Anna. Unaweza kunipatia taarifa zake kwa kina huyo mtu? Alikuwa anazungumza vile Inspekta Anna, na huku alikuwa anakaa kwenye kiti pembeni ya kitanda. Kiufupi tu ni kwamba alikuwa ni mwajiriwa wa serikali, lakini alistaafu miaka 10 iliyopita na hivi sasa anaishi nje kabisa ya mji akijishughulisha na shughuli za kilimo sambamba na biashara ya madawa kwa kumiliki duka kubwa la madawa ya binadamu. Sawa, nashukuru sana afande. Nafikiri kuna haja ya kufuatilia kiundani kabisa huyu mtu ni nani na ikiwezekana kujua anaishi wapi, kwa sababu kuna siri kubwa sana imefichwa kwenye nambari zake za gari. Sawa Inspekta, ngoja kwanza nitalifanyia kazi. Afande Shakiru alikuwa anajibu vile kisha alikata simu. Inspekta Anna alionekana alikuwa anafikiria kwa kina kuhusu huyo dokta mwenye hilo gari ambayo nambari zake zilikuwa zimetajwa na Rachel wakati wako njiani. Dr. Mbula, na ni kwa nini plate namba ziweze kukumbukwa kiurahisi sana na Rachel kama vile? Kuna kitu gani nyuma ya pazia kwenye hizi plate namba? Inspekta Anna kama ilivyokuwa kawaida yake alikuwa anajiuliza tu maswali mwenyewe na huku alikuwa ametulia kwenye kiti chake. Mama, nenda kaoge. Alisikika Aleni alikuwa anamsemesha vile mama yake. Maneno yake Aleni alimfanya Inspekta Anna ashtuke na kunyanyuka na kwenda zake bafuni kuoga, na huku Aleni alikuwa anarudi kwenye kachumba kadogo ambako alikuwa anaendelea kujisomea. Aleni alikuwa ni mtoto ambaye hata shule hajawahi kabisa kupelekwa kwa sababu ya usalama wake sambamba na ulemavu ambao alikuwa nao. Alikuwa ni mtoto ambaye alikuwa na matatizo ya akili, yani alikuwa ni mzito sana kuelewa, na ndio maana Inspekta Anna hakutaka kabisa kumpeleka kwenye shule za mchanganyiko kwa ajili ya makuzi yake sambamba na usalama wake dhidi ya watu ambao walikuwa wanamuinda kila kukicha. Inspekta Anna alikuwa anampenda sana huyu mtoto wake, na ndio maana alikuwa yuko radhi kumtafutia mwalimu ambaye alikuwa anamlipa pesa ndefu kwa ajili ya kumfundisha hapo hapo nyumbani. Na ndio maana Aleni aliweza hata kusoma na kuandika vizuri, na pia alikuwa anaweza kuzungumza vizuri, kwa sababu mwanzo hakuwa anaweza kabisa hata kuzungumza vizuri kutokana na kwamba alikuwa ni mzito kweli kweli kuelewa na alikuwa ni mzito sana kujifunza. Inspekta Anna aliingia bafuni na kuanza kuoga, na huku alikuwa anaendelea kumfikiria huyo Dr. Mbula, na alikuwa anajiuliza maswali mengi sana kwamba huyo daktari alikuwa ni nani. Moto unazidi kuchochewa zaidi. Lakini pia huko upande wa pili, Mama Sega maarufu kama Jida alikuwa ameshapewa faili la pili la mtu mwingine tena ambaye alikuwa anatakiwa kwenda kummaliza ili kusudi kulinda siri yao hawa watu ya kumpindua mheshimiwa rais. Je, faili hilo la pili lilikuwa na picha pamoja na jina la nani? Nani aliyekuwa anafuata kuuawa na bidada Jida? Hakuna yoyote ambaye anajua. Lakini kwa jinsi jamaa wanavyoonekana kusuka mipango yao, basi unaweza tu kuhisi kwamba ni mtu mkubwa sana na kwenda kuuawa, na mbaya zaidi ni wale ambao walikuwa wanashirikiana nao. Lakini pia huko nako Lecho alikuwa amejulikana kwamba alikuwa ni mtoto wa Inspekta Fumbo aliyekuwa anaaminika kwamba aliuawa zaidi ya miaka 20 iliyopita akiwa ni mtoto mdogo. Lakini sasa bado Inspekta Fumbo mwenyewe alikuwa na wasiwasi kwamba inawezekana asiwe kweli mwanae. Ikawa ni ujanja tu wa magaidi wa kuwawekea mtego ili kusudi kukisambaratisha kitengo chao chote, kwa sababu kilikuwa kinaonekana wazi kilikuwa kinafanya kazi kwa kasi na akili kubwa sana ili kusudi kubaini baadhi ya siri ambazo zilikuwa zimefichwa. Unafikiri kwamba huyu msichana ni kweli alikuwa ni Rachel Fumbo, ama wahuni washavamia disco na kutaka kupiga nyimbo ambazo wanazitaka wao? Unafikiri kwamba kama kweli akiwa Rachel mwenyewe, Inspekta Fumbo atafanya kitu gani?
Na kama sio Recho mwenyewe yule aliyepotea na kusadikiwa kufa miaka 20 iliyopita, huyo msichana anaweza kuwa nani? Na tumeona jinsi vile ambavyo alikuwa vizuri kweli kweli kwenye mapigano. Ni maswali juu ya maswali. Lakini Inspector Anna yeye anaonekana wazi kabisa kwamba anaanza kuamini kama huyu kweli alikuwa ni Recho. Na imani yake je, inaweza kuwa kweli? Na tunaona hata huyu bibi yake na Inspector Anna pia alikuwa amemtaja Recho mara tu baada ya kumuona. Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba huyu alikuwa ni Recho mwenyewe. Majibu yako acha kwenye komenti hapa chini kama wewe unaamini huyu ni Recho ama vipi? Ama ilikuwa ni njama tu za magaidi kutaka kuwalaghai hawa askari wa jeshi la polisi. Simulizi inaitwa Namba ya Kifo. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Amani Kigoye kutokea hapa Simulizi Mix. Tuendelee tu kufuatilia kisa hiki mpaka mwisho kabisa ili kusudi tuweze kujua nani ni nani na nani atakuwa ni mshindi mwisho wa mkasa huu. Na hapa tunakwambia kwamba simulizi bado inazidi kuendelea na utamu ndio unazidi kukolea. Tukielekea upande wa pili tena, ilikuwa ni kwenye mgahawa mmoja wa bei na unaopendwa kwelikweli na kutembelewa na watu maarufu na wafanyakazi wengi wa serikali wenye nyadhifa mbalimbali. Alionekana Kamishna Kilo alikuwa amekaa sambamba na Afande Leila, walikuwa wanapata chakula cha usiku, na huku mazungumzo ya hapa na pale yalikuwa yanaendelea. Kazi yako mimi nimeshaifanya tayari. Nafikiri kwa sasa sihitaji tena kufanya ujinga ulionituma kuufanya. Alikuwa anazungumzia vile Afande Leila, na huku alikuwa anampatia Kamishna Kilo ile diski. Kamishna Kilo aliichukua na kisha kuanza kuikagua vizuri, na mwisho wa siku alijikuta alikuwa anatabasamu na kutikisa kichwa kuashiria kwamba kazi aliyoifanya Afande Leila ilikuwa ni kazi nzuri. Afande Leila akajikuta alikuwa anashusha pumzi ndefu mara baada ya Kamishna Kilo kukubali kwamba kazi yake ilikuwa imefanyika vizuri, na alifanya hivyo kwa sababu Afande Leila kile ambacho alikuwa amefanya ilikuwa ni kumdanganya Kamishna Kilo, lakini ile diski yenyewe halisi kabisa ilibaki kule kule kwenye chumba cha IT. Kamishna Kilo aliweka diski yake na kuanza kucheka, na huku alikuwa anamtazama Afande Leila usoni, na wakati huo vyakula ndio vilikuwa vinashushwa mezani ili kusudi waanze kula. Kwenye hiyo meza walikuwa wako watu wawili tu basi, na walikuwa wameagiza msosi ule wa buffet la watu wawili ambalo hili lilikuwa linaandaliwa juu ya meza. Kamishna Kilo alitoa simu yake na kisha akaplay sauti na kumsikilizisha Afande Leila, na ilikuwa ni sauti ya Afande Leila akiwa anazungumza wakati ule Kamishna Kilo amekwenda maabara kumpatia hiyo kazi. Yalikuwa ni mazungumzo yale ambayo alizungumza mpaka mara baada ya kuchukua ile diski na jinsi vile ambavyo alikubaliana kuja kukutana kwenye huo mgawa. Afande Leila akajikuta alikuwa amechoka kweli kweli na kutoa macho yake pima kana kwamba alikuwa ameona kitu cha ajabu. Lakini pia kama haitoshi, hata mazungumzo wakati anamkabidhi nayo pia yalikuwepo. Afande Leila alichoka kabisa na alilewa kiasi cha kuwa mpole ghafla mara baada ya kugundua kwamba kumbe Kamishna Kilo alikuwa na mrekodi. Karibuni sana jamani, kila kitu kiko tayari. Alisikika mhudumu wa huo mgahawa alikuwa anawakaribisha mara baada ya kumaliza kuandaa kila kitu mezani. Asante sana dada. Kamishna Kilo aliitikia vile na huku alikuwa na tabasamu. Afande Leila hakuwa na hamu tena ya chakula chenyewe, na akajikuta alikuwa amechoka kabisa, na huku mapigo yake ya mbio yalikuwa yanakwenda moyo kila sekunde. Kamishna Kilo akaona kama alikuwa hajaeleweka vizuri, na ili kumchanganya zaidi Afande Leila ikabidi sasa amtumie mpaka video za sehemu zote ambazo alikutana, mpaka kupeana hiyo diski pia. Unaweza kutazama kwenye simu yako afande, nimekutumia video fupi. Alikuwa anazungumza vile Kamishna Kilo, na huku alikuwa anatabasamu na kuanza kupakua chakula ambacho alikuwa anataka kula. Afande Leila alinyanyua simu yake na huku alikuwa anatetemeka kwa hofu kubwa, na kile ambacho alikuwa anafikiria yeye ilikuwa ni kwamba ni vipi kama hizo video zitawafikia wakuu wake ambao ni akina Inspector Fumbo. Ina maana kwamba kazi atakuwa hana na atafungwa gerezani kwa makosa hayo. Na kwa haraka haraka ni kwamba kosa lake yeye kama askari wa jeshi la polisi ni kifungo cha maisha gerezani ama hata kuhukumiwa kunyongwa kwa kosa la uhaini. Alipotazama WhatsApp yake Afande Leila aliweza kuona kweli hizo video na kujikuta alikuwa anaishiwa nguvu kabisa na machozi kwa mbali alikuwa anataka kumtoka.
Taratibu kwa uso wake uliokuwa na huzuni, alimtazama Kamishna Kilo na alionekana wazi kama alikuwa anataka kumwomba kitu, lakini sasa alikuwa anajikaza. Mpaka sasa afande, kazi yako pamoja na uhuru wako uko katika mikono yangu. Kamishna Kilo alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaanza kula chakula kwa mbwembwe. Ni kitu gani ambacho anahitaji kutokea kwangu kamishna? Afande Leila alikuwa anauliza vile swali kwa hasira ambayo ilikuwa imechanganyikana na machozi. Nahitaji unifanyie kazi zangu ndani ya kitengo chenu kuanzia sasa. Na nahitaji pia kujua kila kitu ambacho kinaendelea kwenye kitengo chenu. Na kama sitakubali kufanya kama hivyo je? Nafikiri afande nimeshakwambia wazi kabisa kwamba kazi yako pamoja na uhuru wako uko katika mikono yangu mimi. Kwa hivyo ni chaguo lako. Ukanyongwe ama ufungwe kifungo cha maisha gerezani na mtoto wako ukimwacha kwenye mazingira magumu, ama ukubaliane na mimi na kufanya kile ambacho nahitaji. Kwa sababu hata mume wako nitamwambia wazi kabisa kwamba sio mtoto wake yule. Mume wako anamjua vizuri kabisa kile ambacho atafanya kwa mtoto wako. Na hata Afande Shakiru naye pia hatakuwa salama kwa hilo. Atakufuata mapema kabisa gerezani. Hapana. Haiwezekani kabisa kufanya kila kitu ambacho unataka wewe. Oh, basi sawa. Kwa sasa uko radhi siri zako zote ziwe wazi na hizi video ziwafikie wakubwa wako kazini kuonekana wazi kwamba wewe ni muhaini, si ndio? Na vipi kuhusu Enika, City pamoja na Kisa? Haijakuuma kabisa, sio? Basi sawa, tufanye kama haijakuuma. Kwa hivyo uko radhi kuona vifo vya watu wote kwenye kitengo chako, sio? No, no. Afande Leila alijibu vile kwa hasira na kisha kunyanyuka kwa kukurupuka na kisha aliondoka zake. Alionekana Kamishna Kilo alikuwa anacheka tu na huku alikuwa anaendelea kula bila hata kuwa na wasiwasi, kwa sababu alikuwa anajua wazi kabisa kwamba alikuwa amemshika pabaya sana Afande Leila. Na huyu ndiyo Kamishna Kilo mwenyewe. Ukisikia mwingine basi jua kwamba sio yeye. Ni mzee wa fitina kweli kweli. Mzee wa mjini haswa, ama unaweza kumuita mzee wa chini chini. Aliendelea tu kula Kamishna Kilo na huku alikuwa anafikiria mambo yake kichwani mwake. Alikuwa anaona kabisa karata zake alikuwa amezicheza vyema kabisa na alikuwa anaelekea kushinda. Na kilichokuwa kichwani mwake Kamishna Kilo siku zote ilikuwa ni kukiangusha kabisa kitengo cha siri kile ambacho kiko chini yake na Inspekta Anna, kwa sababu kilikuwa kimepewa uhuru mkubwa sana kuchunguza vitu na kuingia popote pale bila hata kuulizwa. Sasa alikuwa anaona kama vile siri zake ama siri zao na wenzake zitaenda kuanguka na kujulikana kupitia hicho kitengo, na ndio maana alikuwa anapambana kwa udi na uvumba kukiua kabisa kitengo hicho na kukipindua ama hata kukiongoza yeye mwenyewe na vibaraka wake waliokuwepo kwenye jeshi la polisi. Je, unafikiria kwamba atafanikiwa kwenye hiyo vita yake Kamishna Kilo ndume la kuwili huyu mshenzi kabisa? Hata mimi nimeshaanza kumchukia. Kwa sababu kusema kweli kabisa mambo yanaanza kuwa magumu sana kwenye kila timu. Licha ya kwamba kunaonekana kila mtu alikuwa anacheza vizuri kabisa mchezo wake dhidi ya mwenzie. Simulizi yetu inaitwa Namba ya Kifo bwana. Namba nyingine hizo ni fake tu. Namba yenyewe iko hapa Simulizi Mix. Inaitwa Namba ya Kifo, episode ya 4 katika msimu huu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda, mtunzi akiwa ni Amani Kigoye. Tukielekea sasa upande wa pili tena, usiku ulipita kwa kasi ya ajabu kwelikweli, na kila mtu hiyo siku aliona ilikuwa inaingia kwa kasi, na asubuhi ilifika, na huku kijua kichanga kilikuwa kinaonekana angani, kilikuwa kinaashiria sasa kulikuwa kumekucha na watu wanatakiwa kutupa shuka pembeni. Mitaa mbalimbali ilianza kuchangamka na kila mtu alikuwa anafurahia siku mpya, kwa sababu alikuwa anaona alikuwa amepewa nafasi nyingine ya kusahihisha makosa yake ambayo alikuwa amefanya siku iliyopita kwenye kitengo cha siri ndani ya jeshi la polisi kwa ajili ya kufuatilia mambo yaliyofichwa. Walionekana baadhi ya maafisa wa jeshi la polisi wanaohusika na hicho kitengo walikuwa wanaanza kuingia kazini. Alionekana mtu wa kwanza kabisa kuingia alikuwa ni Afande Shakiru.
Na huku alikuwa na mwenye haraka haraka ya kwenda kufanya kazi yake, na alikwenda moja kwa moja hadi kwenye chumba cha IT, yani chumba cha mawasiliano, na akiwa ni kama mkuu wa hicho kitengo alianza kupanga baadhi ya majukumu ya hiyo siku. Bwana, wakati Kamishna Kilo anamkomoa Afande Leila kwamba alikuwa amemshika na kumweka mikononi mwake, sisi tunajua kwamba hata Afande Leila mwenyewe alikuwa amemdanganya Kamishna Kilo kwamba alikuwa amechomoa ile diski kwenye kompyuta za kule kwenye chumba cha IT, lakini kumbe ile diski yenyewe original ilikuwa pale pale. Alichofanya alikuwa amekopi yale mawasiliano yote kwenye diski mpya na kisha kumpelekea. Ibara, wakati anajua kwamba alikuwa anamkomoa Kamishna Kilo, na kumbe yeye pia alikuwa anakomolewa. Hatima ya Afande Leila itakuwa ni gani? Atakubali kuwa katika upande wa Kamishna Kilo ama atazidi kukaza na kuendelea kuwa upande wake na Inspekta Anna wenzake hawa? Sehemu ijayo itakuwa na majibu yote ambayo itakuwa ni sehemu ya 5. Mimi naitwa Felix